Peer to Peer Supporting Group imekuwepo tangu mwaka 2013. Tumekuwa tukifanya shughuli ambazo zinalenga kuwasaidia vijana ambao wameathirika na dawa za kulevya kwa lengo la kuwatoa kwenye matumizi ya dawa za kulevya na kuwarudisha kwenye maisha ya kawaida kupitia tiba, hasa tiba ya methadone. Duniani kunakuwa na maadhimisho ya siku ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya duniani. Siku ya kuadhimisha kwa mwaka huu itakuwa ni tarehe 25 na inafanyika kule Arusha. Sisi kama wadau tuna nafasi ya kushiriki kule katika kuonyesha nini tunafanya kusaidia jamii iondokane na matumizi ya dawa za kulevya, hasa vijana ambao ndo nguvu kazi ya taifa. Kwa kawaida kipindi kama hichi ni kipindi ambacho huwa tunafanya shughuli, tunaonyesha shughuli ambazo tunafanya siku zote kwenye jamii yetu. Na moja kati ya shughuli kubwa ni kupambana na matumizi ya dawa za kulevya kwa kulenga kuzuia kwa wale ambao hawajaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kutoa support, kuwasaidia wale ambao tayari wameshaingia, wapo kwenye matumizi ya dawa za kulevya na wanatamani kutoka. Sasa sisi tunawasaidia kwa njia kama nilivyoeleza awali, kwa kukaa nao, kuwapa elimu. Kwanza tunawatafuta kule waliko, kwa sababu mtu anayetumia dawa za kulevya sio mtu anayekubalika kwenye jamii kirahisi, kulingana na tabia zinazoambatana na matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo ni watu ambao jamii imewakataa, imewatenga, imewanyanyapaa, haiwahitaji, haiwahudumii kwa mazingira kama hayo. Wote hawa wanaotumia kwa njia ya kawaida na wanaotumia kwa njia ya kujidunga, wote wapo kwenye hatari kubwa za kiafya. Hatari za kiafya kwa maana wale wanaojidunga wapo kwenye hatari kubwa, kwa sababu wanapojidunga dawa za kulevya, kwanza wanajidunga kwa kushirikiana. Mtu mmoja, watu wengi wanatumia sindano moja. Kwa na wanapojidunga wanajidunga kienyeji. Kwenye taasisi ambao tumeshawafikisha kwenye huduma za tiba kwa mwaka huu tu ni zaidi ya 500.